Jua hakuna kitu kizuri kama kuwa proud. Nimependa kwanza mitandao, vyombo vya habari, yaani Alikiba ametrend kuliko Trace yenyewe. Ndio ujue ukubwa wa Alikiba. Yaani Alikiba ametrend kuliko tuzo za Trace. Kwa hapa Trace wamepata funzo la kujifunza kuwa Alikiba ni msanii mkubwa. Imagine watu hawajazungumzia tuzo, hawajamzungumzia Beni alipopata tuzo, hawajazungumzia Mwambino alipopata tuzo, hawajamzungumzia nani alipopata tuzo. Kila mtu story ni Mfalme Alikiba. Hii ni picha inaonyesha kuwa Alikiba ni mkubwa kuliko Trace.
Huoni kwamba ile ni image mbaya kwake kwenye yake?
Sio image mbaya, lazima ushow some respect. Unajua kwenye maisha hapo hivi inawezekana wewe umekuja katika nchi fulani, umekutana na mtu akakupa mchongo, isikufanye ule mchongo alokupa ushow some disrespect kwa baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Ni kiukubwa, Trace hawajakuwa organized kabisa kwenye hizi tuzo, kuanzia location, kuanzia arrangement ya kupokea wasanii, arrangement ya kupokea wasanii kwenye rehearsal, arrangement ya wasanii kuperform na ugawaji wa tuzo, disorganized kabisa. Alafu kesho mtu anakuja kusimama anasema Afrika tuje tushindane na wenzetu waliotangulia, au tuzo zetu za Afrika zije zishindane na tuzo za wenzetu nchi zilizoendelea. Ni kitu ambacho ni mbingu na ardhi. Yaani tuzo za Trace ni bora uchukue tuzo za comedian, Tanzania Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace. Tanzanian Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace kwa sababu mbili. Mnajua kabisa mnakwenda kuweka stage beach. Beach nature asili yake ni upepo. Kwa nini hamjajipanga kuudhibiti upepo? Dakika za mwisho mnasogeza mbele muda wa kuanza show kisa upepo. Nani kakwambia bahari na upepo ni vitu ambavyo vinatengana? Mawimbi yanaleta upepo. Nchi kavu lazima kutakuwa na upepo. Walikuwa walioni hilo. La pili, disorganization ya wenyewe kwa arrangement kwa wasanii, utaratibu wa wasanii kuitwa na kupelekwa pale kwenye rehearsal ulikuwa very hopeless, ulikuwa ni wa kijinga kabisa. Kulikuwa hamna utaratibu mzuri wa wasanii kupelekwa kufanya rehearsal. Lakini la mwisho, unapompokea msanii lazima uheshimu hadhi yake. Tafuta hoteli alolala Marioo, hata kuipost Marioo kashindwa kuipost. Tafuta hoteli alolala Mfalme, hawezi kuiposti kwa sababu ni hoteli ya ovyo. Lakini kwa nini wamefanya tofauti? Mwambino anampa hoteli ya hadhi fulani, au anawapa hoteli ya hadhi fulani. Ni disrespect. Mwambino amebeba hadi watoto wa dada yake wamepewa VVIP treatment. Unauliza hawa wanaimba?
Huyu hapa ni Mwijaku amefunguka sababu za Mfalme Alikiba kuweza kuzisusia tuzo za Trace pale Zanzibar, of course 26 Januari. Ya bana, ametuambia kwamba maandalizi yalikuwa poa kabisa, disorganization ndio ilikuwa imetawala kwenye tuzo za Trace. That's why mfalme akaona akache na aendelee na mechi zingine, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa bwana. Maoni yako ni ipi? Tukutane sehemu ya comment. Unahisi Alikiba alikuwa sahihi kuweza kuzikimbia au kususa tuzo hizo? Je, ametengeneza taswira gani kuhusiana na hizo tuzo ambazo zimefanyika za web? Naitwa Chris.